Tuko bado kwenye maombolezo ya aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hayati Benjamin William Mkapa. Siku za maombolezo zitaisha kesho, na jana ilikuwa mazishi yake kule Lupaso, Masasi, Mtwara, na viongozi wengi walihudhuria wakiwa marais waliopita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama vile Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi pamoja na Mheshimiwa Jakaya Kikwete wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na TV zote jana zilikuwa zinaonyesha live maziko ambayo yalikuwa yanaendelea kule Lupaso, na wananchi wengi wa Tanzania wengi, lakini pia na wengine wa nchi za nje wengi sana wametuma salamu zao za rambirambi na wamesikitishwa sana kutokana na kifo hiki cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na kikubwa ambacho tumekiona hizi siku toka amefariki mpaka amezikwa jana ni sio ambacho tumekiona, ambacho labda kuna baadhi yetu tulikuwa tumesahau, lakini kuna wengine wakati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alipokuwa madarakani walikuwa weza ni wadogo sana, wengi tulikuwa wadogo, lakini wengine walikuwa hata hawajazaliwa, lakini wengine labda ndio hivyo, unajua muda ukipita kuna vitu unasahau, lakini tumekumbushwa mambo makubwa ya msingi ambayo aliyafanya, na kikubwa ni kwamba yeye ndo ambaye ametengeneza msingi wa vitu vingi ambavyo unaviona sasa hivi vinaendelea, na hilo tulikumbushwa pale juzi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli wakati anasoma hotuba yake pale, na akasema vitu vingi ambavyo alivianzisha wakati wa utawala wake, kama vitu kama TRA alianzisha yeye, shirika la bima la afya la taifa alianzisha yeye, alianzisha vitu vingi vikubwa kwa hapa na alijenga msingi. Jana kama ulimsikiza Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alisema alijenga msingi wa pato la taifa, na sisi hapa tuko kwenye uchumi wa kati sasa hivi, lakini hii ni mikakati ambayo aliianzisha yeye. Akasema kwamba mpaka ikifika 2025 Mtanzania wa kawaida kipato chake kwa mwaka kiwe at least dola 3,000. Kwa hiyo sasa hivi tuko uchumi wa kati, tuko kwenye dola 1,000 na